Happy Mashujaa Day mpenzi mtazamaji, mahala popote ulipo, natumai kwamba u buheri wa afya. Karibu tena kwa mwendelezo wa taarifa za leo. Siku moja tu baada ya taifa letu la Kenya, viongozi mbalimbali, Rais William Samoei Ruto, the former President Uhuru Kenyatta na kambi nzima ya marafiki jamaa kutoka waliokuwa wanampenda Raila Odinga kumzika nyumbani kwake. Kulikuwa na events kadhaa ambazo zilitokea pale. The mourners au waombolezaji, kuna kitu walichofanyia grave yake Raila Odinga at Kang'o ka Jaramogi. Walicheza wakadance juu na swala hilo walikuleta picha nzuri. Now today the former president Uhuru Muigai Kenyatta ametembelea maziko au kaburi ambalo Raila Odinga alikuwa amezikwa kule Kang'o ka Jaramogi, wakafanya ibada kidogo na akaweza kutazama jinsi kaburi lile lilikuwa state gani baada ya uombolezaji. Vijana ambao walifika pale wakapiga densi wakavandalize. Kisa na maana mimi sielewi taboo na mila za Wajaluo, lakini walisema walikuwa na fanya matambiko fulani kutokana na tamaduni zao, na eti wafurushe, sijui ni bad omen, na wamtakie Raila Odinga safari nzuri. So hiyo ni kulingana na the culture of the Luo. Maybe kama Mjaluo unaweza kutuambia hapo, why did the youths decided to do those things there. Na sasa nataka nikuchezee kanda ya video ya Uhuru Kenyatta akivisit the site. They also visited the family. Niliona kina Oburu Odinga walikuwa jamaa na marafiki wale. Hii inaonyesha hali ya upendo ambao kiukweli Uhuru Kenyatta alikuwa nao kwa the late Baba Raila Amolo Odinga. This is how it was.
In the name of the Father,
The Son, and the Holy Spirit. Amen.
Faida ya mtazamaji kwa wale ambao hawakupata fursa ya kutazama jinsi vijana basi walifanya, waliharibu kaburi lile la Raila Odinga, ikabidi basi wale familia ingilie kati na watu wakaja wakatengeneza kaburi lile vizuri. This is how the youths walifanya, wakaondoa zile flowers, wakapiga dance, wakaharibu kila kitu, lakini baadaye kaburi lile lilikuja likawa restructured back to its normal way, jinsi lilivyokuwa linatakikana kuwa. Kuna msemo ambao unasema a friend in need is a friend indeed. Sijui kama ni hivyo, lakini msemo huo unamaanisha kwamba rafiki wa kweli, rafiki mzuri, rafiki mwema ni yule anayekaa nawe wakati wa shida. You can see leo ilikuwa siku ya mashujaa, kuwasherehekea those heroes ambao walipigania nchi yetu kupata uhuru. Uhuru Muigai Kenyatta aliamua kwamba atamsherehekea the late Baba Raila Amolo Odinga. Ruto yeye alielekea Kitui akaenda kuadhimisha siku ya Mashujaa Day pale, lakini you can see how loyal Uhuru Kenyatta is. Amehakikisha ameenda moja kwa moja mpaka Kang'o ka Jaramogi place Raila Odinga alizikwa, akafanya maombi, akamwombea, yani akamtakia kila la heri. He gave him the last respect. Yani Ni suala ambalo linagusa moyo na linaonyesha how great this man Baba Raila Odinga and how the two Uhuru Kenyatta and Raila Odinga connected. This is a true friend. Na ameonyesha upendo licha ya kwamba sasa hivi unajua familia bado hawajapona, Bado wanakwazwa roho, hawaamini kana kwamba Raila Odinga ameenda, lakini amefika karibu nao, amewafika karibu kama njia mojawapo ya kuonyesha upendo. Kwa hiyo Wakenya wametoa hisia zao kuhusiana na hatua ya Uhuru Kenyatta kuvisit the grave of Raila Odinga. James Njora anasema I'm only in denial or we are many. I can't still believe Raila Odinga is gone. Sire Njeri, huyo mzee ako na black shirt. What is up with him? Give people time to mourn. Leah Peters is already missing Baba. Maureen Sabatia, he was a true friend. Susan Wambua, Uhuru hapa ako mauji mbaya. Carlo Ben, kwani hakuhuzunika ya kutosha. Alois Kanot akaja pale akasema these are very true friendship, you can see his body language, Uhunye is really grieving. Robbie Robinson, hako kamzee at the left side, kwani kako na shida gani? Sijui huyu mzee wanazungumzia ni nani. Duke Mokua, true friend of Jacob, mwingine ni wakora one term. Mwingine akaja pale anafahamika kama Vet Newton akasema true friend indeed. Kennedy Hussein, this is very deep, deep, deep. Mwingine ni Omondi Otieno, he was a true friend. Laban Justin, a true friend he was. Mwingine ni nani? Tugen akasema Uhuru is in high twilight years, anajua Kenya amebakisha ni kifo tu, itabidi amechangamka aende UN Secretary General to reinvigorate his life, otherwise ataenda juu ya uji mingi. Were akasema amekumbuka hakuwa amepeana heshima ya kunywa uji pamoja. Kwa hiyo alafu mwingine ni Karim Yusuf alikuja pale na kusema true friendship, achana na yule chameleon wa jana. Maoni tu ya Wakenya baada ya Uhuru Kenyatta basi kuvisit kaburi lake Raila Odinga. Annie Peter, true friend indeed. James N Nyabuti, hata kama ako mauji to maximum, I can confirm is a deep friend. Geoffrey Ochanda, my brother Uhuru, I'm well where I am. Alafu kuna mwingine hapa anafahamika kama James Ngome, this one is heavy for some of us. Peter Man akasema wakale hapa with different opinions useless. Kwa hiyo ndizo taarifa za hivi sasa. Nitakuwa narejea matukio mengine zaidi, usikende mbali.